Sababu ni muhimu, pamoja na kuipenda Simba lazima uanze kuwekeza.
Umetembea? Manya pale wapi?
Ndio akaanzisha akaunti ya Simba Club account au akaunti ya watoto.
Manyanya pale. Kinondoni bana, mpaka huko na mguu.
Hii account nayo inapewa kadi.
Asubuhi na 500.
Kwa masharti ya kawaida unapata kadi ukiwa umeshafika umri wa miaka 18. Lakini kwa utaratibu ambao tumeanzisha, mtoto anapata kadi yake, anawekewa fedha na mzazi wake, anatumia anavyotaka na anaweza kuendelea kadiri ya uwezekanavyo. Eneo lingine zuri ameliongelea ni kuhusu akaunti ya akina dada, akina mama, tuseme wapenzi wa kike wanaoipenda Simba Sports Club.
Huyo akupigana interview.
Na hii akaipa jina zuri sana, inaita Simba Queen account. Na hii kadi vile vile ikapewa huduma zote zinazopatikana kwenye kadi. Sasa niseme nini ambacho kimeongezeka kwenye huduma hizi?
Kadi inawaka.
Amezigusia sana, lakini nitagusia kwa uchache, kwa haraka sana.
Hii kamera naniliu.
Pamoja na huduma ya kupata hela kwenye ATM, kwenda benki, kwenye branch na mambo mengine, kuna huduma zimeongezeka kwenye kadi hizi.
Mimi aliniambia nikuletee nipitie hiyo. Fresh. Mbona inapiga fresh?
Kwa mfano, kadi ya watoto. Moja, mtoto atapata fursa ya kuingia bure kwenye tamasha la vipaji au talent event kwenye uwanja wa Bunju kwa wale ambao wanaishi mkoa wa Dar es Salaam au watatembelea hapa.
Mbona sasa vizuri tu. Vizuri tu. Kadi wenyewe nao hawana kadi.
Lakini la pili ambao kimeongezeka, kutakuwa na promotion maalum ya tiketi za watoto endapo kuna tukio la Simba Sports Club. Na tatu, itakuwa na bima yenye thamani ya milioni 2. Hii ni moja ya huduma zilizoongezwa kwenye kadi hii pamoja na huduma zingine ambazo zinaendelea. Kadi ya fan au Simba Fan Card nayo imeongezewa, inatoa huduma zote za ATM card unazozifahamu. Lakini vile vile kumeongezeka huduma zingine muhimu ambazo ni kwamba kadi hiyo itampa bima yenye thamani ya shilingi milioni 5 mwenye kadi hiyo. Jambo la pili, itakuwa imeunganishwa na programu yetu ya Simba App, hivyo kumruhusu kupata taarifa za klabu kila wakati.
Yanga pesa yao unailipa.
Na jambo la tatu, itaunganishwa na akaunti maalum ya Simba inayompa fursa ya kuchangia maendeleo ya klabu muda wote pale klabu inapofanya promotion mbalimbali au kufanya wanachama wako uwe hai.
Hapo umefika pale. Gari gani rafiki yako?
Sasa kuna wanasimba kama mheshimiwa mgeni rasmi aliyekaa pale. Hawa wanao wana kadi yao maalum inaitwa Simba Platinum Card, ambayo inawapa nafasi ya kufanya miamala yenye viwango vya juu kulingana na matumizi yao, lakini kupata fursa zingine zinazopatikana kwenye kadi zote hizo.
Unajua mradi kasafiri.
Lakini jambo lingine kubwa ambalo limeongezeka hapo katika kadi hii, vitu kadhaa vimeongezwa. Moja ni kupata huduma za upendeleo kwenye matawi ya klabu ya Simba, na pili, kipaumbele cha kipekee kwenye ulipaji tiketi. Tatu, mmiliki atapata upendeleo au complimentaries mbalimbali kwenye mechi za Simba.
Kama kawaida. Ah, mose
Nne, atakuwa na ruhusa ya kuingia kwenye uwanja wa mazoezi wa Simba muda wote. Na tano, atakuwa na bima yenye thamani ya milioni 10. Hiyo ni akaunti inayoendana na viwango vya meza kuu hapo kama mnapoona mgeni rasmi aliyekuja leo. Pamoja na hayo, na akaunti ya Queen itakuwa na huduma ambazo nimezitaja hapo mwanzo. Kipekee kabisa naomba niseme klabu ya Simba ni klabu kubwa sana. Ni klabu ambayo imeleta heshima kubwa nchini na tunatambua mchango mkubwa ambao imeuleta katika nchi yetu, aidha kutangaza nchi yetu, kutoa ajira, lakini kuandaa vipaji mbalimbali vya vijana wetu. Nawapongeza sana viongozi kwa kazi nzuri, nawapongeza sana wachezaji wa Simba kwa kuleta heshima kubwa ambayo tumeshuhudia na kutoa jitihada kubwa ambazo anazitoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kusapoti michezo. Kipekee kabisa niseme sisi kama CRDB tutakuwa bega kwa bega na nyinyi Kuhakikisha tunaendelea kuongeza ubunifu, kuongeza huduma ili muweze kufaidika na huduma zetu. Kwa kuitazama sifa na faida za kadi hii, unaweza kuona ni kwa jinsi gani inawanufaisha wanachama wa Simba ambao kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wenye raha kutokana na mafanikio makubwa ya timu yao, ikiwa kupanda katika viwango vya shirikisho la soka Afrika, ikipanda mpaka nafasi ya 7. Sidhani kama ni vibaya nikitumia fursa hii kumpongeza mwekezaji wa timu hii Mohamed Dewji na bodi nzima ya wadhamini kwa mafanikio hayo ambayo yamefikiwa kwa pamoja. Tunawapongeza sana sana sana. Rai yangu kwa wapenzi na wanasimba ni kuzichangia au kuchangamkia kadi hizi, lakini vile vile kuwa wanachama hai na siku zote kuhakikisha kadi yako unaitumia kuchangia maendeleo ya klabu ya Simba. Na pili, wapo ambao ni wanachama wa Simba tayari na wapo ambao si wanachama wa Simba hadi sasa, wako nchi zote nchini kote Tanzania. Benki yetu imetawanyika, tembelea matawi yetu yote kuanzia napoongea sasa, anza kujisajili kwa kuomba kadi hizo na kuelezea kadi hiyo uletewe wapi ili ikifika ikufikie. Lakini jambo la pili, Simba ni timu ya kimataifa na benki ya CRDB ni benki ambayo imejikita nje ya Tanzania. Sisi tuko Burundi, sisi tuko DRC Congo. Popote katika nchi hizi kuna wapenzi wa timu hii ya Simba. Kwa hiyo nitoe rai vile vile, wapenzi walioko Burundi, benki yetu ya Burundi itawapa huduma hiyo hiyo. Wapenzi walio DRC Congo watapata huduma hiyo hiyo. Na timu yetu ikienda kule kucheza itakuta bashasha, mapokezi mapana ya benki yetu ya CRDB. Kwa haya machache nawashukuru sana, asanteni sana, nawapongeza, natakia kila heri katika mambo haya mazuri mlioanzisha.